Jamani, Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ndiyo, sijui kama uliwahi kumsikia Sheikh Hamisi Hussein Mubaraka. Sheikh Hamisi Hussein Mubaraka ni shehe ambaye aliweza kuisimamia miaka iliyopita nchi sita za Afrika Mashariki na Kati. Nikiongea Afrika Mashariki na Kati, ngoja tu nizitaje hizi nchi ili kukupa mwanga vizuri. Ilikuwa Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Kongo na wapi sijui na Somalia. Zilikuwa nchi sita hizo. Sasa na Burundi, okay, na Burundi. Asante. Somalia hapana. Sasa hizi nchi sita ambazo alikuwa anaziongoza Sheikh Hamisi Hussein, alikuwa ni Muislamu lakini akaokoka. Alipookoka alikuja kutuambia hii siri, nataka na wewe nikuambie leo. Alisema hivi, wao katika Uislamu wana moja kati ya mistari ya Qur'ani inasema kwamba mbingu ya Waislamu watakakokwenda Waislamu iko kama hivi. Eti huko kuna mto, kati ya ule mji wao kuna mto, na huo mto una maji ya ambayo yana moto kama yana moto sijui niseme degree ngapi, ni moto kweli. Nao watakuwa wanaungua ungua kwenye hayo maji ya moto. Sikumbuki tena ilikuwa ni kitabu gani kile na aya gani kwenye Qur'ani yao. Akasema sasa hivi, aise, niliposikia ya kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima, ndo yeye Hamisi Hussein Mubaraka akakompea, akalinganisha, akasema sasa kuna madereva wawili. Mmoja anasema mimi najua njia ya kwenda Kinshasa, mimi njia ya kwenda nani Kariakoo naijua, mimi njia ya kwenda Kenya naijua, njia ya kwenda Dubai naijua. Dereva mwingine akasema mimi njia siijui, lakini tutayajua huko mbeleni tutakakokwenda. Ndo yeye akasema kweli, hivi ukifika kwenye kituo cha mabasi unakuta mabasi mawili ina makonda wawili, madereva wawili. Mmoja anasema anajua anakokwenda, mwingine anasema a, tutaenda tunakatakata tu pori, tutakata tu mpaka tutakapofika huko ambako tunakwenda. Akauliza hivi Sheikh Hamisi, hivi kama una akili timamu unaweza kupanda kwenye gari ipi? Jaza, naomba ujaze. Ehe, wewe unanitazama. Jaza, unaweza kupanda kwa gari ipi? Ya huyu anayejua mji na njia mpaka kufika, au huyu mwenye kusema tutaenda tunakatakata pori, ehe, tutajaliwa na Mwenyezi Mungu huko? Hapana. Ndio maana Wakristo tuna shujaa wetu ambaye yeye anaijua njia, hakimu mwenye haki ambaye hivi karibuni anakuja atahukumu dunia nzima. Na yeye anasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote, nitawaonesheni njia, mtafika salama kwa Baba. Mama, kunaweza mama atusaidie kwanza kawimbo kamoja tusikie ambako kanaweza kutuambia kama Yesu ndiye mhukumu. Wasitazamie mtu mwingine kuhukumu dunia. Muhammad ni kabinadamu kaliumbwa tu hapa juzi na akakafa tena hapa juzi. Sasa nendeni kwa Mungu aliyewaumba watu wote ili atuoneshe njia tufike mbingu. Mama, tusaidie kwanza kidogo. Wokovu namba ngapi? Karibu.
Wokovu namba 290.
Wokovu namba 200 290.
290.
Okay, tusikie kwanza 290 inavyosema. Naam.
Baragumu litalia sana,
watu wote watalisikia, waliokufa watafufuka, na wazima watabadilika. Nani anayeweza? Yesu muweza yote.
Muweza yote.
Nani anayeweza? Yesu muweza yote.
Muweza yote.
Nani anayeweza? Yesu muweza yote.
Na wenye
uwezo wa dunia watatetemeka siku hiyo, na hawataweza kuinuka kutazama uso kama jua.
Nani
anayeweza? Yesu muweza yote.
Muweza yote.
Nani anayeweza?
Yesu muweza yote.
Muweza yote Baba.
Nani anayeweza Yesu muweza yote.
Najua
mchunga wangu mwema anichunga kwa maisha yangu, na siku ya mwisho nikishinda sitaona uchungu wa kufa. Nani mchunga mwema Yesu muweza yote.
Muweza yote.
Nani mchunga mwema Yesu muweza yote.
Muweza yote.
Nani mchunga mwema Yesu muweza yote.
Mbinguni
hakitafika kitu cha uchafu, dhambi na kuasi, wasiomwamini Bwana Yesu, ghadhabu ya Mungu ya wangoja. Nani atahukumu Yesu muweza yote?
Muweza yote.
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 Baba, nani atahukumu Yesu muweza yote?
Na wapenda
mwisho wa upendo, na ninyi mpate kupendana, ndipo mataifa wataona ya kwamba watu wangu kweli.
Nani
mwenye upendo Yesu muweza yote.
Muweza yote.
Nani mwenye upendo Yesu muweza yote.
Muweza yote Baba.
Nani mwenye upendo Yesu muweza yote.
Muweza yote.
Nani mwenye upendo Yesu muweza yote.
Mbinguni hakitafika kitu
Kitu cha uchafu, dhambi na kuasi, wasio mwamini Bwana Yesu, ghadhabu ya Mungu ya wangoja. Nani ataokomu Yesu muweza yote?
Muweza yote.
Nani ataokomu Yesu muweza yote?
Muweza yote.
Nani ataokomu Yesu muweza yote?
Muweza yote.
Nani ataokomu Yesu muweza yote? Amena.
Amen, amen.
Ndiyo, tuna jemedari atakayehukumu dunia. Wote watanyamaza, uwezo wa dunia utanyamazishwa na mbingu, na mhukumu wetu anakuja atakayefunga dunia na kusema hakuna lingine tena. Mungu akubariki. Shiba kiroho na neno hilo. Amen.